Kabla ya kuja hapa nilifanya research kidogo ya Koima. Nani Koima? Koima ni importers wa Korea na sisi ni exporters. Nikaenda kwa mwenyekiti wao huyu mama mbele yenu, nikagundua kwamba kampuni yake ameanzisha yeye mwenyewe. You started your own company. Nikagundua kampuni yake ni one of the top 3 importers wa Korea. Kwa hiyo nyinyi mmekaa humu ndani ya chumba hichi na top 3. Korea ni ya 8 duniani, turnover yake ya mwaka ya kampuni yake. Ana import nini mnajua? Ana import nyama. Nyama zote. Ng'ombe, kuku, nini. Turnover yake yote nzima kwa mwaka ni dola milioni 769. Turnover yake ni mara mbili kuliko trade volume nzima ya Tanzania tunafanya na Korea. Trade nani? Turnover yake yeye peke yake kampuni moja ni sawa sawa na trade volume ya Tanzania nzima mara mbili, kaipita kaizunguka. Nisipomtumia leo akitoka kwenye chumba hichi, hasara kwa nani? Mabalozi washafanya kazi yao, Dr. Samia Suluhu Hassan kashafanya kazi yake, Mheshimiwa Rais, sisi wizara tushafanya kazi yetu, TISEZA yupo, Balozi Ulanga yupo, TanTrade Bi Latifa yupo, wote washatandika ma red carpet na watatoa mazawadi mengi hapa, mtaona makahawa, makorosho, manini, watatoa mazawadi mengi. Kazi iliyobakia ni ya nani? Msipofanya tutakuja kuijia sisi huko kwenu, kwa sababu opportunity imekuja kuwagongea milangoni kwenu, imekuja kuwagongea hivi. Usually opportunity haigongi mlango mara nyingi, unakwenda kuihangaikia, kuitafuta. Na hii yote inafanya serikali yenu. Lakini kubwa zaidi, wanakuja baada ya heka heka tulizopitia. Tumepitia heka heka, mnajua. Heka heka ambazo zimetutia madoa. Jana waziri mkuu mmemsikia jana akazungumza, na juzi pia mmemsikia. Still leo tunaaminiwa, wanatoka delegation ya 16 top countries from Korea kuja kuwaona nyinyi. Of course wamepitia serikali, wataonana Bi Latifa, wataonana na Balozi Ulanga, wataonana na Terry, lakini zaidi kuonana na kufanya biashara na nyinyi. Tulopitia nyote mnajua, na tumeathirika sote. Private sector imeathirika na public sector imeathirika, mmeona. Na jana katika matangazo yote yametangazwa kwamba hatutofanya sherehe mara hii, tutapeleka pesa zote. Kwa ufupi, yani hatufanyi sherehe, lakini tunaomboleza na hasara iliyotokezea na pesa zote tutapeleka kwenye. Kwa hiyo nimetaka kutoa mfano mmoja wa mwenyekiti. Bado sijaweza kwenda kwa makampuni yote 15 kuwafanyia research. Pengine hao wana turnover kubwa zaidi kuliko wa kwake. Huyu mmoja akatupita nchi nzima mara mbili zaidi. So with these few words said, today's forum presents a great opportunity, especially from where we are coming from and entry. This is a very good sign that the world is accepting us. Wale wanaoandika kwenye mitandao, dunia imetugomea, sijui dunia imetufanya nini, dunia imetususia, dunia imeisusia serikali, dunia imeisusia. Si kweli. Dunia hiyo hapo. Chairperson mwenye turnover ya milioni 700 plus nilizozitaja kwa mwaka yuko na sisi leo hapa. Na ninafurahi wale wanarekodi kwa simu ndio watapata kupeleka saa maneno hayo duniani. No, usiache, ni nzuri. Kwa sababu watapata kupeleka message. Tatizo tunalolaumiwa duniani kwamba message yetu haifiki. Yale yote mazuri yanayofanyika yanataka kufutwa kwa message kimoja tu basi. Leo watu wametoka Korea, wametoka South Africa kwenye G20, mkutano mkubwa nchi matajiri duniani wanapokutana. Wamekuja kuwaona nyinyi. Nchi yetu ina thamani kubwa sana, Mungu ameijalia, na Mungu ataendelea kuhifadhi nchi yetu. Na Mungu ataendelea kutusaidia kuwaondoa wale wote wanaotaka kuichoma moto nchi yetu. Kwa sababu Hatuna pengine sisi pa kujivunia isipokuwa Tanzania yetu.